Pia nataka kwamba napoenda kunena ujumbe huu utaweza kutusaidia. Unajua baraka za Mungu haziko mbali sana na sisi, hazikwangi mbali, lakini huwa hatujui njia ya kuzipokea kwa maisha yetu. Bible inasema hivi, linda moyo wako kuliko chochote ulindacho. Haleluya! Maana ndiko kunatoka chemichemi za uzima. Na wakati ambapo tunaabudu Mungu, wakati tunasema tunampenda Mungu, Mungu hatasheki na maneno ya midomo peke yake, anaangalia pia hati, moyo uko namna gani. Unaweza ukaishi maisha ya wokovu na ukafanya watu wakachukia Mungu sababu hakuna mabadiliko kwa maisha yako, but problem sio Mungu, problem ni moyo wako. Hauko ready kufanywa na Mungu vile anataka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo inasema hivi, Matthew 6. Okay, tusome 1 verse 8 mpaka 10.
Mathayo 6:8. Basi msifanane na hao.
Okay, so Matthew 5 5 8.
Mathayo 5:8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Aha.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Aha.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Haleluya. So sio Wakristo wote wanamuona Mungu, ni wenye mioyo safi peke yao ndio watamuona nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So wapendwa, huu ujumbe napokufundisha saa hizi, kuna watu Mungu anataka kufungua maisha yao waweze kuelewa kwamba ni nini nimebakisha kinachonizuilia nikose kupokea baraka za Mungu katika maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata kuna mahali maandiko sema kwamba hata kiongozi tukichagua kiongozi kwa hata hapa katika Kenya kwa president ama magavana hao, tukichagua kiongozi mwenye moyo sio msafi, nchi itakuwa na shida. Ukweli ama uongo? Sababu moyo wake hauna amani, hauna upendo na watu, anaweza angamiza watu wengi sana. So Mungu anasema aje? Heri wenye moyo safi watamuona Bwana. Kuna wakati ambapo nilikuwa nikiomba mahali, nikiombea ministry, nikiombea kanisa la Bwana na hata katika nchi yetu, na nikaona ya kwamba katika kanisa la Mungu, haleluya, kuna watu wengi sana wanatamani kuingia kwa kanisa la Bwana, lakini katika milango wale ambao wamesema kwa mlango wa kiroho wamesimama, wameweka mipaka. Haleluya! Sababu unajua Mungu ni designer. Mungu ana design watu wote. Kwa mfano Pastor Victor asipokuwa na upendo, atachagua wale watu watakuja kanisani, si ndio? Atasema huyu anaweza kuwa mzuri, huyu sio mzuri. Huenda unapenda watu warefu na Mungu ni designer, wengine ni wafupi kama mimi, kumaanisha kwamba hutatupokea. Haleluya. Wewe unachagua watu, yani nataka kumaanisha namna gani? Mungu ni Mungu ambaye amedesign kila kitu na ni Mungu ambaye amependa watu wote duniani. Na kama sisi tutaweza kuonesha huyu Mungu katika ulimwengu huu, Njia moja kuonesha Mungu ni mioyo yetu iweze kudhihirisha picha ya Mungu wetu kwa njia ya upendo na kwa njia ya furaha. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So unapotafuta, unajua moyo ukiwa ni mchafu, chochote utakachokitoa ndani yako hakiwezi kuwa kisafi. Moyo ukiwa msafi, maisha yako yote ni masafi. Moyo ukiwa ni umejichanganya moyo wako, maisha yako yote yamejichanganya, sababu moyo ndio taa ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hata tunapoingia mbinguni, anasema Baba kwamba heri wenye mioyo safi ndio watafunguliwa mlango wa kumuona Mungu. Haisemi wale wako na title kama mimi, haisemi wanajua kunena kwa lugha, haisemi wale ambao hujitolea sana, inasema wale wenye moyo safi. So wapendwa, hata kama wewe unasikia kama unalalanga mbinguni, unashuka asubuhi na moyo wako ni mchafu, hautamuona Mungu. Safisha moyo wako, tengeneza moyo wako. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nikawa napewa picha ya wale watu ambao okay, utakuta uitisha vitu kwa Mungu, lakini wakati Mungu atakuachilia, hata yule ambaye amebeba kilicho chako, moyo wako unaweza kuwa umemdharau. Haleluya. Unatafuta kazi na yule ako na kazi yako ni wale watu ambao haupendi kwa maisha yako. Ni Mungu ako na shida ama ni wewe uko na shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Neno la Mungu najua ni upanga na huwa inapitia kule ndani, sio tu nje, inapitia kule ndani. Ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kutusaidia siku ya leo, kila mmoja kuweza kujielewa. Kwa nini mioyo yetu tunakosa kubarikiwa watu wengine? Sio mapenzi ya Mungu. Tusafishe mioyo yetu ikuwe misafi, tutamuona Bwana. Haleluya. Bible inasema kwamba kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Kitabu cha Mithali, hivi kuna watu wamesoma mahali pale. Haleluya. Okay. Inasema hivi, Mithali 6 mstari wake wa 16. Proverbs 6 verse 16. Kuna vitu Mungu anasema hapa anazichukia, tusipozibadilisha tuziondoe ndani yetu, baraka za Mungu hatuwezi kupokea. Hebu nisomee mahali pale. Proverbs 6 verse 16.
Mithali 6:16. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemayo uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Aha. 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 Aha.
Mwanangu,
Endelea.
mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema tushike, Mungu ni baba yetu, tushike maagizo ya baba yetu. Haleluya.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana na vimo saba ambavyo ni chukizo kwake kabisa. Macho ya kiburi, haleluya, moyo uliojawa na mawazo machafu. Yaani unaangalia mtu lakini moyo wako ni kuua, unaua. Bwana asifiwe sana. Nje unachekesha watu, lakini ndani yako moyo wako, hata ukisikia mtu fulani ameumia, unasikia kama umefurahia. Bible unasema mtu kama wewe hauwezi ukamwona Mungu. Heri nikwambie mapema, haleluya, hauwezi ukamwona Mungu. Unajua tunaweza badilisha kanisa likae kama kanisa la wanadamu, wanadamu wafanye vile wanataka, lakini kanisa la Kristo anasema ya kwamba safisheni mioyo yenu ikuwe misafi, waza mawazo yaliyo mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Tukiambiwa wapendwa kuchagua, kuna watu ambao hatungewahitaji hata mbinguni waingie. Kama mimi sijui kama ningekubalia kuingia mbinguni. Mimi kwanza kama Victor, nashukuru Mungu aliyenipata nikiwa kwa mtaro, nikiwa nimelewa vizuri, na akaniambia Yesu anakupenda. Alinisaidia sana. Lakini wale ambao ni wazuri walinipita. Haleluya. Mafarisayo walinipita. Mafarisayo wa kuhukumu wanasema huyu anastahili kwenda jehanamu, walinipita. Lakini kuna mmoja alipita pale akasema, na huyu kijana si Mungu alisababisha huyu. Na siku moja akafanya kazi, hata kama hakujua kwamba atakuja kuhubiri, aliniambia Yesu anakupenda. Wapendwa, nilipookoka nilisikia injili vizuri nikaokoka. Na baada ya kuokoka, baada ya miezi kama miwili mitatu, haleluya, nilienda nikakunywa tena. Nyinyi ni wazuri sana, na ndio sababu unahukumu watu zaidi. Haleluya. Nilienda nikakunywa pombe tena, na nilikunywa vizuri. Kwa hiyo nikudanganya. After kukunywa ile pombe, ndani ya mawazo yangu sasa ile nimelewa, bala niongee maneno nilikuwa naongea ulevi, ninaimba wimbo ya Mungu nikiambia Mungu unihurumie, mpaka nalia nikiwa mlevi. Sababu nakumbuka nilikuwa nimeokoka, lakini sijui kwa nini nimejikuta tena mahali hapa. Nashukuru Mungu sana. Kuna mchungaji mmoja wa katuo kule Eldoret, anaitwa Pastor Steven Don, nitamtafuta siku moja. Alinikuta sababu nilipokuwa nimesikia nimelewa, mawazo yaliniambia wewe endelea kwenda kanisani, enda kanisani. Nikashika barabara nikaelekea kwa kanisa, nikakaa pale nyuma. Na ndio unaona siku kwa hapo mlevi anakuja hapa saa zingine. Haleluya. Tunapowaongelesha saa zingine tunaambia kwamba tulieni, na kuna kama amekataa kabisa, hata pale nje anaweza lala mahali pale nje, atakumbuka tu. Inawezekana kwamba ni Mungu huyo mtu, kuna vile anasikia Mungu hata kama amelewa, anasikia Mungu kwa ubali akimuita. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa mahali pale nilisikia wameniambia, walinibeba wakanilalisha pale nje, nikalala hapo. Enyewe nilitapika kwa sababu nilikuwa nimekunywa zaidi. Lakini baada ya hapo ilipoisha kwa kichwa yangu, nilijiona kwamba niko kanisani, karibu na kanisa. Na walinitafuta kesho yake, wakaniambia, akaniambia Mungu anakupenda kijana, zidi kusimama na Mungu. Ungeniona wewe ungenikubali? Mbona mnahukumu wengine? Mbona mnafungia wengine milango ya mbinguni? Mbona unajiona kuwa bora zaidi kuliko your sister, your brother? Mbingu ingekuwa yako, ni wangapi ambao ungefungia nje? Kuna viti zimejaa mahali hapa, lakini nilipotumwa na Mungu siku ambayo ni malaika utahubiria, na ngojea pale malaika waingie. Haleluya. Hata wewe tulipokutana na wewe, kuna mahali penye Mungu amekusaidia umebadilika. Nikiangalia ubaya wako, Ningeangalia haufai, haungekuwa umefika hapo. Mbona wewe umekuwa moyo wako ni wa kubeba watu, kuchukia watu, kupiga watu vita? Badilika, maana hutamwona Mungu. Haleluya! Yule aliyeniona hapo na akanihubiria na akanileta kwa Yesu, penye ako Mungu amubariki sana, Mungu azidi kumuinua na kuambia usiangukie kwa mikono ya watu wabaya, uangukie kwa mikono ya watu wako na upendo wa Mungu. Jinsi Mungu alipenda ulimwengu, John 3:16, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee. Sasa wewe unaponihukumu, wewe unajua nimeamini Mungu namna gani? Naweza kuwa nimeamini Mungu, kuna mahali nimeenda mimi na Mungu. Haleluya! Wewe umebaki mahali pale kunipiga, lakini nimeamini Yesu ameniokoa. Wapendwa, tumeokolewa kwa upendo na kwa neema. Tengeneza moyo wako, kubali kupokea watu kwa maisha yako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nilikunywa pombe na nilivuta hiyo ingine, sio naijua tu, nilikavuta vizuri lakini hata siku moja kaliniambia kwamba nichome nyumba ya my brother. Niko kameshika vizuri na nikaenda nikaiangalia hivi, nikaona kama nitachoma. But I thank God Mungu akubali nifanye hivyo. Sasa mnafikiria kwamba mimi nilitoka mbinguni? Haleluya. Na ndio sababu utachoka usipokuwa na moyo wa upendo, utakwazika na mimi kila wakati, sababu mimi najua kwamba nimehurumiwa na Mungu. Haleluya. Na kusimama pe nimesimama hapa, kama sio Yesu, kama ni wanadamu, sipaswi kuwa mahali hapa. Kwa hivyo Yesu ainuliwe, Yesu apewe sifa. Heri wenye moyo safi watamuona Bwana. Kuna watu hata mkiomba, hata mkitafuta Mungu na moyo wako hauna amani na watu, unafanya kazi ya bure. Shughulika kwanza, ingia bafu ya kiroho, sugua moyo wako, ondoa hiyo uchafu ndani ya moyo. Huenda wale ambao umewachukia ndio wako na kazi yako. Haleluya. Tengeneza moyo wako. Bwana asifiwe sana. Ukisafisha, na ndio sababu Bible inasema kwamba linda moyo kuliko kazi yako, linda moyo kuliko chochote kile ambacho unakilinda. Linda moyo wako hivyo. Wewe mtu akikosea na umeokoka, unaweza kumsamehe? Unaweza kumsamehe na ukasahau, basi umeokoka. Kama huwezi samehe na ukasahau, mimi nikwambie ukweli, sababu Mungu ameniweka hapa niwaambie ukweli, na nashukuru Bwana kwa yale nimepitia katika maisha yangu, sababu sometimes unaweza pitia katika shida kwa maisha, hata kama ni ukosefu, lakini Mungu anajua pale mbele itakuwa ni ushuhuda kwako na itatia mtu nguvu. Kwa hiyo hali unapopitia kuna masomo unasoma. Haleluya. Nilipokuwa natengwa nikipigwa na watu nikiwa kijana hivyo, ilikuwa ni masomo nilikuwa nasoma. Leo hii kabla sijakuambia nilikunywa, unaweza ukaamini kweli? Si Yesu anaoshaga? Si Yesu anabadilisha? Haleluya. Yesu akiosha, kabla ya kuosha nje, anaoshaga kule ndani. Ndani ikiwa safi, hata nje itakuwa safi. Haleluya. Hata ukijipaka mafuta na moyo wako ni mchafu, wewe bado unatisha kuliko shetani. Haleluya. Safisha moyo wako. Na hilo ndilo neno la Bwana. Kitabu cha Mathayo, Matthew 18 verse 21.
Mungu. Na mkifunguka siku ya leo, uachane na watu, ushughulikie moyo wako, utaanza kuona baraka za Mungu. Tusome Mathayo 18 verse 21.
Mathayo 18:21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe,
Aha. Endelea, akaamuru auzwe.
yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni.
Aha.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
Aha.
Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkataa, akamshika koo
Aha. Akamshika koo. Aha.
akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni.
Aha.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Amen. Simamilia tu hapo. Haleluya. Tunaona watu wenye wako na moyo wa kusamehe na kutosamehe. Haleluya. Huyu ni mtu mmoja ambaye amesamehewa, alikuwa na deni kubwa sana la mkubwa wake, na mkubwa wake akataka kumshika amfunge. Jamaa akaomba msamaha, akasamehewa deni la mamilioni. Okay? Na yeye kutoka mahali pale alipoenda akapata mwingine ako na deni yake tuseme ya 100,000. Alipomkuta alimshika koo, akamwambia lazima utoe. Huyu akaanguka chini yake, akamwambia nivumilie tafadhali. Huyu akamshika koo kabisa, akamwambia lazima utoe, na akamchukua akamfunga, lakini amesamehewa milioni 1. Hivyo ndivyo tunakuanga. Haleluya. Tunasamehewa makubwa zaidi, lakini na sisi kwa wenzetu, ile hata kidogo umefanyiwa, hata kutoongeleshwa, haleluya, hata kutopewa kile umeitisha, unakataa, na wewe kile umesamehewa ni kubwa zaidi. Biblia inasema ya kwamba walipoona hivyo, walienda wakaambia mkubwa ule jamaa, ulimsamehe milioni 1, lakini ameshika mwingine kwa deni ya 100 amemfunga. Ule alisema muiteni huyu akuje. Aliitwa na akashikwa na akaingizwa kwa gereza. Wengine mtaingizwa msipokubali, mtaingizwa katika hali zingine, lakini moyo wako unasababisha uingie. Kwa hivyo nawasaidia mbele za Mungu mapema. Haleluya. Kanisani mahali kama hapa, nisipowaambia ukweli, naweza sema pokea baraka. Wengine wanabarikiwa, wengine hawabarikiwi. Unasema nini kinaendelea? Chunguza moyo wako. Moyo wako ni msafi. Moyo wako unaweza beba watu. Haleluya. Haleluya. Tuseme tutakupatia kuwa leader kwa hii mji. Unaweza kubali watu wote kwa hii mji?
Yesu akasema, Baba, wale wote umenipatia nimewatunza mpaka nikafikisha kwako. Wale Kristo amenipatia, haleluya, nisipowaambia ukweli nitaulizwa. So kwa hivyo wapendwa, niko hapa kwa kusudi la Bwana, na kama Mungu ameniambia niwahubirie hivyo, sitakwambia barikiwa, nitakwambia tengeneza moyo. Maana leo namesema tutengeneze mioyo yetu, moyo kuwe msafi. Haleluya. Kuna watu ambao wengine moyo wao uko na machungu, ni moyo uko na maneno mabaya. Ukiulizwa kitu na mtu tu unajibu vibaya, kuua mioyo ingine unajua. Ni wangapi ambao mmevunja watu moyo na unasikia kwamba naelekea mbinguni? Hiyo basi unaingia peke yako na kwenda mbinguni, ni basi aina gani hiyo? Basi ni mzuri wakati wengine wamepanga line hapo, wamekaa hapo nyuma, mnaenda mkipiga story. Hii basi ya mtu mmoja, hii basi ya watu wawili. Haleluya. Wapendwa, tumevumiliwa na Mungu, tunavumiliwa na Mungu. Wacha kukalia kiti cha Mungu, safisha moyo wako kuwe msafi, kubali watu kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo mseme imani kubwa, sababu kuna uponyaji lazima uingie. Mimi kusema kweli, kabla nipeleke crusade nje, tuanzie huko ndani. Nasikia kupeleka mkutano nje, lakini wenye naenda kuendea pale nje ni malaika, na wanapoingia hapo wakute huku, wapate malaika huku, si watawapiga tena? Haleluya. Tutengeneze kwanza ndani ndio tuende nje. Haleluya. Kwa hivyo natangaza hivi, tengeneza moyo wako, fanya kazi kubwa kuosha moyo wako. Unajua kuna watu ambao kuna mtu ambaye anakuta kwamba Mungu akichagua alisema kwamba nimeona mtu mwenye moyo kwa nyumba ya Yese. Si nimeona mtu anajua kuongea vizuri, au mtu ambaye na hii na hii na ile. Nimeona mtu mwenye moyo safi. Hata Mungu anatamani watu wenye moyo safi. Haleluya. Hata kwa kazi yako ukiajiri mtu mwenye moyo wake ni msafi, utapata wateja wengi. Lakini ukiajiri mtu mwenye moyo mchafu, atakufukuzia wateja. Utatoka mahali pale kama hiyo kazi imeisha. Angalia mtu mwambie, ni wewe ama ni mimi? Haleluya. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Bwana sasa, kuna watu ambao waajiriwa kazi, unamwajiri tu kwa ofisi, yeye akiwa mahali pale vitu anaongelesha watu vizuri, unapata kama ulikuwa na wateja watano, unapata hata ofisi imekuwa, hata kazi yake imekuwa kidogo, lazima upanue, sababu kuna pale mtu anajua kuongelesha watu. Hata kama mtu ni mgonjwa, hata kabla afikie kwa daktari, yule amemuongelesha pale, anasikia ameanza kupona. Lakini akikutana na mtu mwenye moyo chafu, atagonjeka zaidi. Kwa hivyo Mungu anataka watu wapendwa, saa hizi mahali kama hapa, tukikubali kila mtu ashughulikie moyo wake. Can you imagine watu kumi kumi kufuata hapa Sunday moja peke yake tuko mpaka pale nje. Lakini kwanza hata kama ni mmoja wawili. Haleluya. Yaani mimi sikujui sana, lakini neno nahubiri linakujua kwa sababu linakuja kwako. Ili neno linakujua. Haleluya. Mimi naweza uliza Mungu maswali na Mungu, mbona je, tumie mfano kwa Shira. Mungu, kwa nini hujabariki Wachira? Kwani Wachira na Wachira ameomba, amekutafuta Mungu, shida ni nini? Mpaka hata naweza tangaza fasting yangu niombee Wachira sasa. Niombe, nifunge, nifungue, niangalie bado Wachira bado mambo bado imekauka. Mpaka nauliza Mungu nini kinaendelea? Lakini kumbe Mungu anasema kwamba shida Wachira, si ni mfano natoa, shida Wachira si hata maombi. Shida yake ni nini? Asafishe nini?
Anasemaje? Nitawapa mali zilizofichwa mahali pa siri. We unafikiria zimefichwa mahali pa hivi hivi, zimefichwa mahali pa siri. So kumaanisha wengine ambao wamebeba mali zako, haleluya, utawaweza tu kupitia moyo safi, vile utawaleta kwako. Bwana asifiwe sana. Hata naomba Mungu tunapo, sababu najua ni mwaka huu next year tukianza kuweka hata mikakati yetu hata kwa maofisi zetu, tuombe Mungu tupate mtu, kila mtu anayeweka ofisi fulani awe mtu mwenye moyo safi, ndio hata mgonjwa akikuja kabla aone pasta amepona. Sio lazima aone pasta. Alikutana huyo mtu hapo, akipatana hata na secretary kwa mlango, kwa ofisi pale, kwa reception, akianza kumwongelesha anasikia, oh, nimesikia nimepona, hata sio lazima ni pasta. Acha tuombe tumalizie hapo. Amekutana na mtu mwenye ako na moyo safi. Mioyo ya wengi hapa imewakazia kufaulu, sita pesa hakuna, usiseme kwamba tumekauka. Unaweza kuwa wewe ndio umekausha moyo wako. Safisha moyo wako kwanza, safisha moyo wako, kubali watu. Haleluya! Ongelesha watu vizuri, wacha kuongelesha watu kana kwamba unalala mbinguni unakujanga asubuhi. Ongelesha watu kama wewe pia umetoka penye tu umetoka. Haleluya! Tukubali mioyo yetu isafishwe. Ujumbe wangu ni ujumbe wa moyo leo. Haleluya! Moyo uko na ugonjwa kuficha. Maandiko yanasema hivyo. Mtu anaweza kuchekesha na huko amekubebea panga. Haleluya! Mtu anaweza kuchekesha lakini wapi amekubebea nini? Panga na uko ndani. Anasema tu wacha tu huyo mtu. Nikisikia tu nafasi kidogo hivi, huyu nitakata. Lakini anakuchekesha. Haleluya. Nasema safisha moyo wako. Mioyo ikuwe misafi. Kuna vitu sita Bwana anachukia. Haya, wale ambao mnasema kwamba, hata nikwambie, kuna maofisi kubwa hapa town zinatafuta wafanyakazi. Na zinatafuta wafanyakazi aina gani? Wanatafuta mtu tu mwenye ako na moyo safi, anaweza manage ofisi vizuri na moyo safi, mwenye unaweza aminia hata ukienda wapi.